Kama unaandika, tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema tabia ovu za watu wa siku za mwisho. Tabia ovu za watu wa siku za mwisho. Ili kanisa la watu waliookoka liwe kanisa la kweli la Yesu Kristo lenye sura ya Yesu mwenyewe, ni lazima lihakikishe kwa nguvu zake zote linajilinda na tabia hizi ovu za siku za mwisho. Katika siku za mwisho ambazo tunazo sasa, kuna tabia nyingi sana zinazoinuka ambazo zinaharibu mwenendo au sura ya kanisa. Sasa ili tubaki na sura ya Kristo Yesu, ni lazima sisi kama kanisa tujilinde dhidi ya hizi tabia ovu za siku za mwisho. Hizi siku za mwisho, Biblia inasema ni siku za hatari. Siku za hatari. Hivi unaelewa maana ya hatari? Kwenye nguzo za umeme zile kubwa huwa kuna kibao kimebandikwa pale kwenye ile nguzo, kimeandikwa hatari, usishike. Ukishika umepotea kwenye maisha haya. Sasa hizi tabia mbaya, tabia chafu, tabia ovu za siku za mwisho ni hatari, kama unavyoona hatari ya nguzo ya laini kubwa ya umeme. Unaposhika ule waya, ndani ya sekunde moja umeisha. Kwa hizi tabia mbaya za siku za mwisho ndizo zinazoua haraka sana maisha ya watu waliookoka. Sasa tuanze kuziangalia hizi tabia moja baada ya nyingine. Tufungue katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3, angalia mstari wa kwanza. Maandiko haya yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Chorea mstari lile neno hatari. Tuanze kwanza kuangalia hatari ni kitu gani. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie, lakini nataka ufahamu neno hili ya kwamba katika hizi siku za mwisho tulizonazo kutakuwapo na nyakati za hatari. Rudia tena neno hatari. Sasa hebu tuanze kuangalia neno hatari lina maana gani. Nilikuwa najaribu kuangalia hili neno lililotumika hatari kwenye Biblia zingine za Kiingereza. Hili neno hatari wametumia neno linaloitwa perilous. Perilous likiwa na maana kwa Kiingereza ni a situation of serious immediate danger. Ni hali ya hatari inayotokea ghafla. Yaani ni kitu cha ghafla, ukikishika au kikikutana na wewe kinakumaliza hapo hapo pa. Yaani huna hata nafasi ya kupiga kelele, jamani nisaidieni, hamna hiyo nafasi. Ni hatari ya ghafla. Sasa na ndio maana Biblia inatuonya kwamba hizi siku za mwisho kutakuwa na tabia za hatari. Kwa mfano, kwa nini inaitwa ni hatari ya ghafla? Kwa mfano, nimetoa mfano wa nguzo ya umeme. Ile laini kubwa, ile ni hatari ya ghafla. Ukishika hivi, yani kitendo cha kufanya pa pa, umeisha. Yaani hutakuwa hata na muda wa kupiga kelele ya kutaka msaada. Hiyo ndiyo maana ya hatari ya hizi tabia, na ndio maana unatakiwa kujilinda sana. Mojawapo ya tabia hizi za hatari zisikupate, kwa sababu ikishakupata utakuwa umekufa moja kwa moja. Sema amen. Sema tena amen. Sasa hizo tabia ni vitu hatari, ukivishika vinakumaliza haraka sana. Nikawa naangalia hilo neno pia hatari kwa Kigiriki lina maana gani? Ni machafuko yanayoendelea. Yaani Hayo machafuko yakianza hayakomi. Hayakomi. Yaani mojawapo hiyo tabia chafu za siku za mwisho zinafananishwa na machafuko yasiyokoma. Hiyo tabia ikikuingia inasababisha ndani yako machafuko yasiyokoma mpaka siku Yesu anarudi. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unakuwa mwana wa jehanamu, hasa kwa kutokuwa makini kujilinda na kuwa na tahadhari dhidi ya hizo tabia za siku za mwisho. Tabia hizo zitakuwa zinasababisha machafuko, machafuko yasiyokoma ambayo yatapelekea mauti, mauti ya kiroho au hata mauti ya kimwili. Kama tuko pamoja, punga mkono hivi. Sasa tuanze kuangalia tabia moja moja, moja moja ya siku za mwisho, tabia ovu za siku za mwisho ambazo zitawapata watu na kuwapoteza. Tufungue katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 3. Tabia ya kwanza ambayo ni tabia hatari ambayo inaweza ikampata mtu ghafla ni tabia ya kwanza. Paulo anaitaja tabia ya kujipenda mwenyewe. Kujipenda mwenyewe. Tabia ya kwanza ambayo ni tabia hatari sana ni tabia ya kujipenda mwenyewe. Maandiko yanatueleza tuwapende majirani kama tunavyojipenda wenyewe. Kujipenda wenyewe si dhambi, lakini pale unapojipenda mwenyewe bila kujali wengine, hiyo ni tabia, ni uovu wa siku za mwisho. Tabia hii nikawa naiangalia kwa lugha ya Kigiriki inazungumziwaje hii kujipenda mwenyewe. Hili neno kujipenda mwenyewe kwa lugha ya Kigiriki linasomeka philautos. Unaanza na PHI, philautos, philautos, ambalo linatafsiriwa kwa Kiingereza selfish, ubinafsi, umimi, ubinafsi, umimi. Shetani anapotaka kulishambulia kanisa na kulishinda, anachofanya ni jambo muhimu sana, kuhakikisha kwamba anaachilia roho ndani ya kanisa, roho ya ubinafsi, roho ya umimi, roho ya kujipenda wenyewe, roho ya kutojali mambo ya watu wengine, roho ya kutojihusisha na shida za wengine, roho ya kutoguswa na tabu za wengine. Shida ya wengine unaiona ni haikuhusu, ni ya kwake, atajua mwenyewe, atakufa lwake. Elewa, hiyo roho ikishaliingilia kanisa, hilo kanisa halitapona hata mtu mmoja, kwa sababu shetani kupitia hiyo roho ya ubinafsi ataanza kuwaua mtu mmoja baada ya mwingine, kwa sababu roho ya kujipenda wenyewe, roho ya ubinafsi ndiyo roho inayosababisha matengano ndani ya kanisa, ndiyo roho inayosababisha matabaka. Maskini wanabaki kivyao kama maskini, matajiri wanakaa kivyao kama matajiri. Hakuna mwingiliano, hakuna kuchangamana. Kwa hiyo mtu huyu mwenye roho ya kujipenda mwenyewe hawezi kuchangamana na maskini, kwa sababu anaona hakuna kitu naweza kupata kwa huyu maskini. Na ili shetani sasa alipige kanisa, alimalize, anaingiza roho ya ubinafsi. Na roho ya ubinafsi huwa inaleta matokeo ya watu kujitenga, kujitenga na wengine, kuto kutaka kuchangamana. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye una roho mbaya ya kutokujali shida za wengine. Sema amen, haleluya. Na roho ya kujipenda mwenyewe ni kinyume cha roho ya upendo wa kimungu unaoitwa agape. Upendo wa agape ni upendo wa Mungu unaowapenda watu wote bila sababu, bila kuangalia hali. Dalili muhimu ya kutambua kwamba wewe ni mtu mwenye ubinafsi, mwenye roho ya kujipenda mwenyewe, ni jinsi ambavyo haujihusishi, haugusi na matatizo ya wengine. Unaweza ukasikia fulani amepata msiba, lakini jambo na taarifa ile uliyoisikia hata haikugusi moyoni. Hiyo ni dalili kwamba una roho ya kujipenda mwenyewe, una roho ya ubinafsi. Tangazo linaweza likatolewa, jamani, fulani anaumwa, amelazwa hospitalini, hawezi. Yule mgonjwa anaweza kalazwa hapo wiki nzima, wiki mbili, hata kuguswa, kusikia tu niende nikamtazame, hata nikampe pole, hilo wazo hata hauna kabisa. Hapo unafahamu kabisa una roho ya ubinafsi. Kwa hiyo shetani anapotaka kulipiga kanisa akalimaliza, anaachilia roho ya ubinafsi, roho ya kujipenda wenyewe. Kila mtu anaangalia mambo yake. Na unajua Biblia imetuonya, inasema jamani, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu na ampendeze jirani yake, akapate wema, ajengwe. Tusiangalie mambo yetu wenyewe, tuangalie mambo ya wengine. Na huo ndio Ukristo. Huo ndio nini? Ukristo. Ukristo ni kuangalia mambo ya wengine, kama jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alipokuja duniani hakuangalia mambo yake mwenyewe, bali aliangalia mambo yetu, akajitoa nafsi yake kuwa fidia ya ukombozi wetu. Hivi unafikiri kwa nini sasa hivi kanisa halina nguvu kabisa duniani? Ni kwa sababu tayari adui ameshalipiga na roho ya kujipenda wenyewe, roho ya ubinafsi. Kanisa la kwanza halikuwa hivi. Mtu mmoja alipokamatwa, kanisa zima liliona limekamatwa. Mtu mmoja alipolia, kanisa zima lililia. Mtu mmoja alipofurahi, kanisa zima lilifurahi. Lakini saa hii ukilia unalia mwenyewe, ukicheka unacheka mwenyewe, una shida ni shida yako mwenyewe, una njaa una njaa yako mwenyewe, huna hela ni wewe mwenyewe. Sasa hilo sio kanisa ambalo tunapaswa kuwa nalo hivi. Kama tuko pamoja, punga mkono hivi, sema amen. Punga tena mkono mpaka pale nyuma, punga mkono, sema amen. Sasa twende katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Tuanzie mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Yaani ukiwa na roho ya ubinafsi, ukiwa na roho ya kujipenda mwenyewe, hauwezi kumhesabu mwenzako kuwa ni bora kuliko nafsi yako. Kila kitu utakuwa unajivutia wewe. Kila kitu utakuwa unasema mimi kwanza, mimi kwanza, mimi kwanza. Biblia anasema jamani, tuwatangulize wengine kwa unyenyekevu, kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Unajua kama shetani ametumiminia roho ya ubinafsi, hauwezi kumuona Mama Martini ni bora kuliko wewe. Hauwezi kuona shida ya Mama Dani pale ni shida yako. Na hii ndio maana mtu anaweza akapatwa na shida kanisani, akainuka mtu kucheka shida ya mwenzake. Hiyo ni dalili kwamba watu wamemwagiwa roho ya ubinafsi, roho ya kujipenda wenyewe. Kwa sababu unaposikia shida ya mtu halafu unaenda kumteta mahali, hiyo ni kuonyesha kwamba una roho ya ubinafsi, roho ya kutokuwahesabu wenzako kuwa ni bora kuliko nafsi yako. Ndio maana unasubutu kwenda kumsengenya mtu aliyepatwa shida. Ndoa ya mtu inavunjika, yani ndio unapata habari ya kuzungumzia mjini.
Chekelea mwenzako kaachwa. Hiyo ni roho ya kujipenda mwenyewe, roho ya ubinafsi. Biblia inasema kwa unyenyekevu tuwatangulize wengine, tuwahesabu wengine kuwa bora kuliko nafsi zetu. Piga kelele, sema amen. Sasa hii ni tabia hatari ya siku za mwisho. Ubinafsi ni tabia iliyomwagwa na shetani katika siku za mwisho, na tabia hii ikikupata hutakosa kila aina ya roho mbaya ndani yako. Hutasita kumfanyia mwenzako ubaya. Kwa nini? Una ubinafsi. Kwa sababu hujali mambo ya wengine, hujali shida ya mwingine, hujali maumivu ya mwingine. Kwa hiyo unaweza ukamsengenya mtu tu bila hata kujali, hivi huyu mtu akisikia na msengenya atajisikiaje? Ataumia, atajisikia vibaya. Lakini wewe kwa sababu una roho ya ubinafsi na kujipenda mwenyewe bila kupenda mwingine kama nafsi yako, unaweza tu kumsengenya bila kujali madhara yatakayompata huyo unayemsengenya. Na hata kwenye ndoa, sababu nyingi za wanandoa kugombana, kufarakana, kupigana, kuachana, chanzo kikuu ni hii roho chafu ya ubinafsi, ya kujipenda mwenyewe. Ndiyo chanzo cha mafarakano, ndiyo chanzo cha magomvi, ndiyo chanzo cha kutokuelewana, ndiyo chanzo cha talaka, ubinafsi. Kila mmoja katika wanandoa hawa anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo shetani anapotaka kusambaratisha kanisa anamwaga roho ya ubinafsi. Kila mmoja anakuwa anahangaikia mambo yake mwenyewe, hahangaiki na mambo ya mwingine. Akitaka kuvunja ndoa anamwaga roho ya ubinafsi. Kila mmoja anaangalia mambo yake mwenyewe, kila mmoja anajijali mwenyewe, kila mmoja anajipenda mwenyewe, kila mmoja anajihangaikia mwenyewe, kila mmoja anajisumbukia mwenyewe, hajali mambo ya mpenzi wake, hajali mambo ya mwenzi wake. Hiyo inakuwa sababu ya hiyo ndoa kufarakana na kuyumba na mwisho kuachana. Na unapoingiwa na roho ya ubinafsi, kama wewe ni mwanaume umeingiwa na roho ya ubinafsi ya kuto kumjali mke wako kama mwenzi wako na kumuona bora kuliko nafsi yako, na inafika mahali unaenda mjini unakula vipochopocho mwenyewe, nyumbani unaacha dagaa, unaenda unachoma nyama mahali, unashindilia, unashiba. Mke umemwachia matembele na ugali wa dona, na ukidaiwa pesa unang'aka, unapiga kelele, unaleta ugomvi, umedaiwa pesa ya matumizi. Elewa umeingiwa na roho ya ubinafsi. Wao ukimwona mwanaume anaanza kuwa mkali nyumbani, halafu anakula pembeni kule, anachoma nyama ya mbuzi kwa morombo mwenyewe, mke anakula matembele, tayari hapo nagundua tabia ovu ya siku za mwisho imeingia kwenye hiyo ndoa. Ukiona kanisa halibebeani mizigo, watu hawatangulizani, hawaonani bora kuliko nafsi zao, elewa roho chafu, roho mbaya ya siku za mwisho imeliingia kanisa. Kwa sababu hata kama miongoni mwa mtu katika kanisa ametenda dhambi, hiyo sio sababu ya wewe kuanza kutembea mtaa kwa mtaa ukimsema na kumtangaza ameanguka kwenye dhambi, kwa sababu unapaswa uchukulie lile tukio la yeye kuanguka kama ni tukio lako. Je, ungekuwa wewe umeanguka katika dhambi ya jinsi hiyo, ungekuwa katika hali gani? Ungejisikiaje? Unapobeba ule uhalisia, sasa utakuwa na mzigo wa kuchukua hatua ya kumwombea na kuomboleza na kulia ili arudi kwenye neema. Piga kelele, sema amen, haleluya. Saa hii kwa sababu ya ubinafsi, mtu akianguka watu ndio wamepata story ya kuzungumza. Zinaitwa roho ovu za siku za mwisho. Jamani, hizi ni siku za mwisho. Zamani hata kabla wokovu haujaingia Tanzania, wazee wetu waliishi na majirani kwa upendo, kwa masikilizano, kwa ushirikiano, kwa kuhurumiana, kwa kusaidiana, hata kabla ya wokovu. Hizi roho zimemwagwa na Ibilisi katika siku hizi za mwisho, Ndio maana watu hawathaminiani, watu hawapendani, watu hawasaidiani. Tabia chafu, roho chafu. Emsema naikataa. Angalia mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, akajinyenyekesha, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kujishughulisha na mahitaji na shida za wengine ni alama ya unyenyekevu. Hata kama wewe ni tajiri, unapoenda kushughulika na shida ya maskini ni alama ya unyenyekevu. Kwa sababu Yesu alikuwa na kila kitu. Kila kitu. Alikuwa yuna namna sawa na Mungu, lakini hakuona hicho ni kitu cha kushikamana nacho. Akaamua kushuka, akaja kuhusika na mahitaji yetu sisi ambao tulikuwa maskini, tusiokuwa na kitu, tumefungwa na kila aina ya ubaya ya dhambi. Akashughulika na mambo yetu. Ndio hii anasema sasa, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali aangalie mambo ya wengine. Usiangalie tu mambo ya nyumba yako mwenyewe, angalia mambo ya wengine pia. Huo ni ubinafsi. Mwambie mwenzako, mkazie macho pale nyuma, mwangalie mwenzako usoni, mwambie ndugu, acha ubinafsi. Angalieni mambo ya watu wengine jamani, kwa sababu unaweza ukajiona uko salama, kumbe umevamiwa na roho ya tabia za siku za mwisho, roho ovu ya siku za mwisho. Tabia ovu ya pili ya siku za mwisho. Tabia ya pili ovu ya siku za mwisho ni kupenda pesa. Kupenda pesa. Sema kupenda pesa ni tabia ovu. Sema kwa sauti, sema kupenda pesa ni tabia ovu inayoua kanisa siku za mwisho. Pesa kama pesa haina ubaya. Haina ubaya. Sababu pesa inatusaidia kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Pesa inatusaidia. Pesa inatusaidia kupata chakula cha kila siku. Pesa inatusaidia kupata maji ya kutumia kila siku. Pesa inatusaidia kununua mavazi. Pesa inatusaidia kusomesha watoto. Pesa inatusaidia tunaposafiri. Pesa inatusaidia kuendesha maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo pesa haina ubaya wowote, haina ubaya. Na Mungu ametupa pesa ili tuweze kuzitumia kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Tatizo linakuja pale mtu anapopenda pesa. Roho ya kupenda pesa inapokuingia, hutaona ibada kama ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Roho ya kupenda pesa inapokuingia, hutajali maombi kama ni jambo la muhimu kwenye maisha yako. Utajali kufukuzana na pesa. Unaposoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, Biblia inasema, hem tuseme wote nyuma yangu, sema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani, hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwanza kuna vitu viwili ambavyo ni hatari sana kuhusiana na kupenda pesa. Kuna kupenda na kuitamani. Kwa sababu Unapopenda pesa, moja kwa moja kitakachotokea ndani ya moyo wako ni tamaa. Tamaa ya kumiliki pesa, tamaa ya kuipata pesa kwa namna yoyote, iwe ni kwa ukahaba mradi upate pesa, iwe ni kwa kuua mtu mradi upate pesa, iwe ni kwa kuiba mradi upate pesa, iwe ni kwa kusema uongo mradi upate pesa. Biblia inasema shina la mabaya ya kila aina ni kupenda pesa. Watu wengi wakiipenda hiyo wamefarakana na imani. Wakitamani pesa wamekutana na maumivu yaliyowachoma na kuwaumiza. Unapokuwa na tamaa ya kupenda pesa, hutajali kutoa rushwa ili upate faida. Kwa hiyo kupenda pesa ndiyo shina la mabaya, mabaya yote. Hata hizi imani za kishirikina zinazoinuka. Miaka ya nyuma kulikuwa na wimbi la kuwatoa kafara albino. Kulikuwa na biashara haramu ya kuuza viungo vya albino. Albino walikuwa wanawindwa kama swala. Maisha yao yalikuwa ni maisha yasiyo na amani, yasiyo na furaha, maisha ya wasiwasi. Kwa nini? Watu waovu walioingiwa na roho mbaya, roho chafu za siku za mwisho, roho chafu ya kupenda pesa, waliingiwa na tamaa mbaya ya kutaka pesa. Na kwa sababu ya udanganyifu wa shetani, biashara hii ilikuwa inawapatia pesa nyingi. Kwa hiyo mtu ajali kukukata shingo. Ndio sababu inasema shina la mabaya ya kila aina ni kupenda pesa. Mtu anamuua mtu kwa lengo la kupata pesa. Kwa hiyo unapoona imani hizi potofu zinaibuka, imani za kishirikina za kufanya biashara haramu za viungo vya binadamu, chanzo chake ni roho mbaya hii ya kupenda na tamaa ya pesa. Msema nakataa tamaa na roho ya kupenda pesa, na ikataa kabisa kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Tangu Jumatatu umeonekana kanisani. Sababu ni nini? Pesa. Uko mtaani uko unawinda pesa, na bahati mbaya mpaka saa hii hujazipata. Halafu Mungu mwenyewe uliye naye ni wa wasiwasi. Umekomaa kuwinda hela, hela yenyewe hujaipata na Mungu mwenyewe huna. Sasa nini? Si unapata hasara mara mbili. Pesa ndiyo ilimsaliti Yesu. Yaani Yuda alikuwa tayari kumwacha Yesu kwa sababu ya vipande 30 vya pesa. Kwa sababu maadui wa Yesu walifanya kila njia ili wamkamate Yesu, hawakuweza. Ila walipompata tu mtu mwenye tamaa ya pesa walifanikiwa. Hii ina maana humu ndani ya kanisa tunapokuwa na watu wenye tamaa ya pesa, wenye roho ya kupenda pesa, hao watafanyika kuwa mlango wa kanisa kupigwa na kushambuliwa na adui. Hujaelewa vizuri nilichosema. Maadui wa Yesu walihangaika sana kutafuta njia ya kumkamata Yesu wamuue, hawakupata. Walihangaika sana sana, lakini walipofanikiwa kumpata mtu miongoni mwa washirika wa Yesu mwenye tamaa na roho ya kupenda pesa, walifanikiwa. Walipompata Yuda mwenye roho na tamaa ya kupenda pesa, tayari Yesu akatiwa mikononi. Hii ina maana ndani ya kanisa kama tutakuwa na idadi ya watu wanaopenda pesa kuliko kumpenda Mungu, hao watu watakuwa ni mlango Wa kanisa kushambuliwa na kupigwa. Kwa sababu Yuda mwenye roho ya kupenda pesa na tamaa ya pesa alikuwa mlango wa Yesu kukamatwa. Hebu imagine kama wanafunzi wote pamoja na Yuda wangekuwa hawana roho ya kupenda pesa, kuna mtu angetokewa kumsaliti? Kwa hiyo usaliti na mlango wa mashetani kuliingilia kanisa unapatikana kwa watu ambao wana roho na tamaa ya kupenda pesa. Mtu ambaye yuko tayari kuacha wokovu ili mradi tu apate kazi yoyote ile, iwe inamuuzi Mungu, mradi yeye anachotaka ni pesa. Kwa hiyo nataka ufahamu kwamba hii roho mbaya ya kupenda pesa ndiyo chimbuko la watu kuacha imani ya kweli. Sikiliza pointi. Roho na tamaa ya kupenda pesa ndiyo mama, ndiyo mama. Andika hiyo pointi. Roho ya kupenda pesa, roho chafu, inaitwa roho ovu. Roho ovu. Roho ovu ya kupenda na kutamani pesa ndiyo mama wa imani zote potofu. Roho ya kupenda pesa ndiyo mama wa imani zote potofu. Imani zote zinazoibuka saa hii na kulipoteza kanisa, mama yao ni roho ya kupenda pesa. Hizi imani mnazozisikia za kuuza chumvi, za kuuza mafuta, za kuuza vitambaa, za kuuza maji, za kuuza udongo, za kuuza si nguo, vitu vinavyoitwa vifaa vya upako, vifaa vya kiroho, chimbuko lake ni roho ya kupenda pesa. Kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu ambaye sasa amekuwa nabii wa uongo, baada ya kuingiwa na roho mbaya, roho chafu ya kupenda pesa, ile roho ya kupenda pesa ndiyo inayompa mafunuo ya kuuza chumvi, ya kuuza sukari, ya kuuza mafuta, ya kuuza vitambaa, ya kuuza vitu mbalimbali wanavyosingizia kwamba ni vifaa vya kiroho. Lakini mama yao ni roho mbaya ya kupenda pesa. Ndio maana Paulo miaka zaidi ya 2000 iliyopita, Paulo anatabiri kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kupenda pesa. Na anasema wengi wakiipenda hiyo wamefarakana na imani. Maji yanauzwa kanisani, chumvi zinauzwa za upako, mafuta ya upako. Sababu sio mafuta ya upako, sababu ni tamaa ya pesa, roho ya kupenda pesa. Hizi biashara zote za kiroho zinazofanyika madhabahuni, chanzo chake ni roho ya kupenda pesa. Mimi namshukuru sana Rais wa Kenya William Ruto, yani Mungu ambariki. Ametangaza wote, ametangaza wale wafanyabiashara wote wa vifaa vya kiroho, wanaouza maji, wanaouza chumvi, wanaouza mafuta, wanaouza vitambaa, wanaouza vifaa mbalimbali vya kiroho, waandikishwe na wasajiliwe na KRA kama ilivyo TRA kwa Tanzania, wajulikane, walipe kodi, maana ni wafanyabiashara hao. Kwa hiyo amewaambia kabisa wasajiliwe, wajulikane, maana ni wafanyabiashara, walipe kodi, wabaki wachungaji na makasisi wa kweli wanaotoa huduma za kiroho bure bila kudimandi pesa. Na mimi namuomba rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, hili tangazo linafaa sana pia katika taifa letu la Tanzania. Hawa wahubiri wote wafanyabiashara wa vifaa vya kiroho wasajiliwe na TRA, walipe kodi. Wabaki wale wahubiri pekee ambao walipewa agizo, wamepewa bure, watoe bure. Wafanyabiashara walipe kodi. Piga kelele, sema amen, haleluya. Soma Biblia. Kama Utaona mahali Yesu ameuza muujiza. Watu maskini waliofilisika kwa sababu ya magonjwa walipoenda kwa Yesu waligusa mavazi yake bure bila kutozwa pesa. Lakini saa hii hawa manabii wa uongo wenye tamaa ya pesa ndio wafanya biashara wa mambo ya kiroho. Na kama vifaa hivyo vinawasaidia watu, mbona shida za watu zimejaa chungu nzima? Ni uongo, ni utapeli. Salamu hizi ziwafikie popote pale walipo. Piga kelele, sema amen, haleluya. Na kuna roho za mashetani zinazosaidia roho chafu za manabii wa uongo kusema, we mchungaji, hubiri wito wako, usihubiri mambo ya watu wengine. Haya ninayoyasema ni sehemu ya wito wangu, kukataa imani potofu. Eti usiseme huduma za wengine. Hiyo huduma ya kuuza maji ni huduma, hiyo ni biashara, sio huduma. Kwa hiyo unaporuhusu roho ya kupenda pesa na tamaa ya kutaka pesa, utauza utu wako kwa ajili ya pesa, utauza thamani yako kwa ajili ya pesa. Unaweza ukamtoa kafara mama yako kwa ajili ya pesa. Unaweza ukamua. Usikii watu wanaua wazazi wao. Yule msichana ambaye na mama yake nesi mstaafu akashirikiana na waganga wa kienyeji kumuua mama yake na kumzika. Sababu nini? Tamaa ya pesa. Hii roho ni mbaya. Ikiingia kanisani, ikiwaingia watumishi wa Mungu, wanaiacha imani ya kweli, wanaacha kuhubiri kweli, wanageukia upotofu, na kanisa linapotea kama watumishi wa Mungu wanapoingiwa na roho ya kupenda pesa. Ni kweli, kwa kukemea hayo, si kwamba hatuhitaji pesa. Tunahitaji pesa, lakini tunahitaji kuzipata pesa kwa njia halali, sio kwa kutumia udanganyifu wa kuwauzia watu vitu, kwa kuwadanganya ni vifaa vya kiroho. Hapana. Kama tunahitaji pesa ya ujenzi, tunapaswa kuliambia kanisa wazi, tunahitaji kujenga kanisa, kila mmoja ashiriki kutoa mchango wa ujenzi wa kanisa. Kama tunahitaji kununua vyombo kwa ajili ya injili, tutawaambia fedha tunazochangisha ni za ununuzi wa vifaa vya injili na gharama yake ni hii. Sio unauza tu maji kwa kudanganya watu, maji yanaponya, maji yanaokoa. Hizo ni imani potofu. Linaloponya ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Yesu ndo linaloponya, jina la Yesu ndo linalookoa, sio maji, sio kitu chochote kile. Na unajua, kwa sababu watu wana shida, wafanyeje? Shida zao ndo zinazowapeleka kila mahali. Tabia ovu za siku za mwisho. Hata wewe si mwizi wa fungu la kumi. Kinachokufanya uwe mwizi wa fungu la kumi ni nini? Ni roho ya kupenda pesa. Kama usingekuwa na hiyo roho, ungekuwa mwaminifu kutoa zaka. Hizi ni siku za mwisho. Na kama tulivyoona tafsiri ya hatari, ukishajiingiza ukagusa mambo na aina ya tabia za aina hii, moja wapo unakufa hapo hapo. Yaani utakuwa umekufa huku unatembea. Umekufa huku unatembea. Yaani wewe ni maiti inayotembea, umekufa kiroho. Tabia chafu, tabia mbaya, tabia chafu ya siku za mwisho. Ya tatu ni watu watakuwa wenye kujisifu, kujisifu, kupenda sifa. Leo hii muujiza ukitokea kanisani, anayesifiwa sio mtenda miujiza, anayesifiwa ni yule mtumishi aliyetumika kutenda muujiza. Yaani unaweza ukasikiliza mtu anatoa ushuhuda wa muujiza kuanzia maneno 1000 anayozungumza pale Mpaka anaweka nukta, hataji kitu kinaitwa Yesu. Vinatajwa tu vitu vingine, mafuta, chumvi, maji, fruto, udongo, si nini, na anatajwa na yule mtumishi pale. Na madhabahu ile ndio inatajwa. Yesu hataji. Sifa zote zinaenda kwingine. Watu wenye kupenda sifa, kupenda utukufu. Kuna mwingine anapenda kusujudiwa kweli. Mtu wa Mungu anapenda kuinamiwa, anapenda watu wapige magoti kwake, wainame hivi wasujudu. Hivi wakusujudiwa ni nani? Ni Yesu. Angalia mfano wa mitume wakina Paulo, Petro. Petro alipokwenda kwa Kornelio, Kornelio alitetemeka, akamlaki, akapiga magoti, akamsujudia. Petro alimwambia hapana, usifanye hivi, mimi nami ni mwanadamu. Lakini hao wa kwetu hawatambui kwamba ni wanadamu. Wanasujudiwa tu, wanainamiwa tu. Na watu wanalamba viatu vyao. Elewa, hizo ndio roho mbaya za siku za mwisho. Dalili muhimu ya kumtambua nabii wa uongo au mtumishi wa uongo, mtumishi wa Mungu wa uongo ni kujisifu au kupenda kusifiwa. Kupenda sifa. Kupenda nini? Sifa. Leo unashangaa mtumishi wa Mungu anatuma vijana redioni kwenda kupiga parapanda ya kumnadi yeye, sio kumnadi Yesu. Wanasema njoo kanisa la Bethlehem, utakutana na mtumishi wa Mungu Pascal Linus Mjili. Hakika huyu mtu ni hatari, magonjwa yako yote yatayayuka. Hivi ni kweli? Ni haki hiyo? Ni haki hiyo nikodishe vijana wa kwenda redioni kwenda kuninadi mimi kama kana kwamba wanamnadi Yesu? Wewe hujawahi kukutana na vitu kama hivyo kwenye maredio? Hizo ni roho chafu za siku za mwisho. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ili kila aliyemtazama akaponywa maumivu ya nyoka wa moto, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila amtazamaye apate uzima wa milele. Sisi sote tunapaswa kumtazama Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, na watumishi wa Mungu wote wanapaswa kuwaelekeza watu wote kumtazama Yesu na sio kuwatazama hao watumishi. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya sign ya kumtambua mtumishi wa Mungu wa uongo ni pale anapoelekeza watu kumtazama yeye, kumwangalia yeye, kumwamini yeye, badala ya kumwangalia Yesu na kumwamini yeye, na kutaka watu wote wamsifu yeye badala ya kumsifu Yesu aliyemuita. Sisi ni punda tu. Hem, sema mimi ni punda tu. Thamani yangu ninapombeba Yesu ndio inapoonekana. Biblia inasema wakati Yesu anaingia Yerusalemu alikuwa amepanda mwanapunda, na wanawake walikuwa wanaimba hosana, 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 ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wanatandika kanga zao barabarani, wanachuma matawi ya miti, wanaweka barabarani, wanashangilia namna hii. Punda anapita juu ya vile vitenge. Punda anasema yani mimi ni mtu wa ajabu sana. Hebu ona watu wanavyonishangilia. Sasa unajua watumishi wa leo miujiza inapotendeka wasiwaache watu kuwashangilia wao, wamshangilie Yesu aliyembeba. Wasigeuke punda anayeshangilia vitambaa barabarani. Punda wewe ni mbebaji tu, huna thamani yoyote. Sema amen, haleluya. Watu wanapenda sifa sana. Siku za mwisho hizi. Hata wewe unapenda sifa. Wewe muulize mwenzako, wewe upendi sifa wewe? Kuna watu bwana, ukitaka tu upate kitu chake, ukitaka upate nini, ule kitu chake, ule hela yake, mpe sifa, mwagie sifa, mwambie yani wewe ni kiboko.
Usitake sifa za wanadamu, zinaua. Nakwambia usipende sifa za wanadamu, zinafanyeje? Zinaua. Sifa za wanadamu zilimuua Herode. Biblia inasema siku moja Herode akaita baraza lake, akakaa kwenye kiti cha ufalme, akaanza kutoa speech, akaanza kutoa hotuba, akahutubia, akahutubia, akahutubia. Watu wakaanza kushangilia, wanasema wewe, hiyo sio sauti ya mtu, hiyo ni ya Mungu. Yaani unaongea kama Mungu, yani wewe, wewe, wewe. Herode akapiga kifua, yani hapo hapo kabla hajashuka kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema Bwana akapeleka chango likampiga pa, akaanguka hapo hapo akafa. Sifa zinaua. Kwa hiyo wanadamu waliposema sifa inaua, ni kweli sifa inaua. Usipende sifa. Na maandiko yanasema ole wenu watu wote watakapowasifu, kwa kuwa ndivyo walivyowatendea manabii wa uongo. Unafahamu hilo andiko? Yaani manabii wote wa uongo wanapenda sifa. Ukiona mtu anapenda kusifiwa, anapewa majina makubwa makubwa na anayakubali, huyo ni nabii wa uongo. Kwa sababu wakati mwingine sio wao wanajipa hayo majina, ni watu wanafanya nini? Wanawapa. Sasa tatizo sio kupewa, tatizo ni kukubali lile jina. Kwa sababu wewe ninapokuita, yani wewe ni kifaru, na wakati unajua kabisa huna nguvu za kifaru, unakubali, ni kupenda sifa. Watu ndio wanaoponza watumishi wa Mungu kufa kwa ajili ya sifa, na Mungu anawaacha. Tusome andiko hilo niwaonyeshe kwamba watu, tabia ya manabii wa uongo wanapenda kusifiwa. Kwa hiyo lazima ufahamu mojawapo ya dalili ya siku za mwisho ni kupenda sifa. Kwa sababu mtu anaweza akaitwa kuwa nabii, lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu akauawa na hizi roho. Wewe unafikiri watu wote manabii wa uongo walikuwa ni manabii wabaya? Walianza kama manabii wazuri, lakini katika kuendelea wakalewa hizi roho mbaya. Yaani manabii wengi wa uongo wanaanzaga kuwa manabii wazuri kwanza. Yaani wanaanzaga wakiwa manabii wazuri. Kadiri mambo yanavyoenda wanakutana na mashambulizi ya shetani, wanageuzwa. Sasa hii roho ya kupenda sifa ndio roho inaouaga manabii. Roho inaoua nini? Manabii. Nimekwambia Luka ngapi? Luka sura ya 6 mstari wa 26, tusome wote kwa pamoja. Fungueni wote, nitahesabu 1 2 3, tutasoma wote pale. Haya, twende katika kitabu kile cha Luka 6 mstari wa 26, 1 2 3, tusome wote, twende. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Turudie tena 1 2 3, twende. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Ole wenu watu wote watakapowasifu. Wewe ukiona tu kituo cha nabii wa uongo, namna ya kukitambua ni sifa anazopewa yule nabii. Ukiona anamwagiwa sifa nyingi kuliko anazomwagiwa Yesu, elewa hii ni madhabahu ya nabii wa uongo. Kwa kuwa baba zao ndivyo walivyowamwagia sifa manabii wa Baali. Mtu wa Mungu wa kweli hana shida ya kusifiwa, hana tamaa ya kutaka sifa, ni mnyenyekevu, amejaa kujishusha. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kataa sifa. Unataka kusifiwa sifiwa, utakufa. Unapigwa na chango. Au nionyeshe chango lililomuua Herode. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 12. Biblia inasema, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, Akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Angalia, sifa zinaenda kwa Herode. Sifa za Mungu zinaenda kwa nani? Kwa Herode. Tusome wote nyuma yangu sasa, tusome wote kwa pamoja. 1 2 3, mstari wa 23. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Haya, na sasa mimi naanza mstari wa 21. Alafu ukifika ule mstari wa 23 tunasoma wote, sawa? Haya, naanza. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara twende. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sasa hebu imagine ni wangapi manabii wa Mungu waliopewa sifa na watu wakazimeza zile sifa, wameuawa. Kwa sababu mimi sigombani na swala la watu. Yaani Mungu hakuwa na ugomvi na wale watu kusema hii sio sauti ya mtu, ni Mungu huyo. Mungu hakuwa na shida. Shida ni pale Herode alipokubali kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Shida sio pale watu wanapokuambia yani wewe ni mzuri sana. Shida inakuja wapi? Pale watu wanasema yani wewe ni shida. Wewe ni, na kweli unapoanza kujiona wewe ni shida, hapo ndo mahali unaanza kupigana na nani? Na Mungu. Kwa sababu watu wanapoanza kukuletea sifa, unatakiwa upanchi hapo hapo. Kwa sababu watu wakikuita wewe, yani wewe ni AK47. Alafu kweli na wewe unaanza kuweka kwenye matangazo yako, huu ni mkutano wa nabii AK47. Kwa sababu hizo sifa ulizipata kwa watu ambao waliwatendea hivyo manabii wa uongo. Umeshaisha. Umeshafanyaje? Umeisha. Herode amekaa kwenye kiti cha enzi, anatoa hotuba, watu wanashangilia, wewe sio mtu, wewe ni Mungu. Biblia inasema malaika wa Bwana akampiga, akaliwa na chango, akafa. Kwa nini? Alipopewa zile sifa hakumrudishia Mungu utukufu. Kwa sababu alipasa awaambie wale watu, ni kweli jamani, ila mimi ni mwanadamu kama nyie, ni Mungu tu amenipa neema ya kuzungumza hotuba iliyowafurahisha, lakini mimi sio Mungu. Angeishi. Hebu angalia sasa hivi manabii wengi wa uongo wanapenda kupachikwa majina na wanajibatiza hayo majina. Wameshaisha. Hawana sehemu wala hawana fungu katika ufalme wa mbinguni, maadamu walikubali sifa za wanadamu walioponza manabii wengi wa uongo. Na hii ndio injili ya kweli. Hakuna namna ya kueleza ukweli. Hii ndio namna yenyewe. Hebu sema nakataa sifa. Yaani hata ukitoa kitu mahali usitake usifiwe. Hata kama watu, maanake hutawazuia watu kukusifu, si ndio? Lakini once wanapofanya jambo hilo, haraka waambieni jamani, hii ni neema ya Mungu tu. Mimi sina kitu chochote ninachowazidi ninyi. Utakuwa umejiweka sehemu salama na Mungu. Kama Mungu amekupa neema, una chochote unatoa kanisani, unategemeza kazi ya Mungu, usiinue mabega. Usiinue mabega. Usijisifu. Na wala usije ukajidanganyika eti kanisa linakutegemea. Kanisa halikutegemei. Kanisa linamtegemea Mungu. Hiyo ni mbaya sana. Hapa wananiangalia mimi, kila kitu ni mimi hapa. Kila kitu ni, yaani ukishasema kila kitu ni mimi, maana yake wewe umeshakuwa Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu eti. Yaani sisi kila kitu kwa Mungu. Sasa leo unaanza kusema kila kitu ni mimi. Hata kama unampa jirani yako msaada mwenye shida. Leo amekuja Mama Martini, chumvi unampa. Mama Martini, kibiriti unampa.
Mama Martini, unga kidogo unampa. Usiinue mabega. Yaani hii nyumba Bwana ni mimi ndo nayewalisha. Usifanye makosa kama haya. Yaani utapigwa na Bwana utashangaa. Usifanye makosa kama hayo kabisa. Mwambie Bwana, funga kinywa changu, nipe uvumilivu, nitoe kwa moyo mweupe, wala nisijihesabie haki, maana nilivyo navyo pamoja na mimi mwenyewe ni mali yako mwenyewe. Haleluya. Usitake sifa. Usitake sifa. Sijui kama haya masomo yanakuelea. Haleluya. Sijui kama yanakuingia kichwani. Inua mkono, sema Yesu nisaidie. Mimi najua mtu ambaye ana roho chafu ndani yake ya siku hizi za mwisho hawezi kufurahia kabisa ujumbe kama huu. Hawezi. Ni wale walio na mioyo safi. Roho ya nne ambayo ni ovu hatari ya siku za mwisho ni roho ya kiburi. Ninasema kutakuwa na watu wenye kiburi, wenye jeuri. Kiburi. Kiburi. Hebu sema kiburi. Mimi napenda kumtangaza Yesu. Na napenda niwe miongoni mwa wahubiri wa kweli wachache ambao Bwana amewasaza katika taifa hili. Sasa moja ya roho nyingine hatari ya siku za mwisho ni roho ya kiburi. Kiburi ni kitu gani? Tunawezaje kutambua kwamba labda una kiburi? Kiburi ni hali ya mtu kujiona anajitosheleza, wala hahitaji msaada wa Mungu wala msaada wa mtu mwingine. Ni hali ya kujiona unajitosheleza, unajiona una kila kitu, unajiona huna shida, huna haja na msaada wa Mungu kwa sababu una kila kitu. Kuna mtu mmoja nikamsikia anasema, mimi niende kanisani nikaombe nini, nikafanye nini? Kama gari nzuri ninayo, kama nyumba nzuri ninayo, kama shamba ninalo, watoto wangu wamesoma, wamefika vyuo vikuu, wamemaliza, wana kazi wote, nina afya, sina shida, niende kanisani kutafuta nini? Hicho ni kiburi. Ni hali ya kujiona unajitosheleza, wala hutaki msaada wa Mungu wala msaada wa wanadamu, unajitosheleza. Kiburi. Sasa kiburi ni roho mbaya ya siku za mwisho. Ikilivamia kanisa, hilo kanisa haliwezi kusurvive. Kiburi kinaweza kusababishwa na mafanikio ya kifedha, elimu, mali. Kwa hiyo mafanikio ya fedha, mali, elimu, cheo kinaweza kufanya mtu kuwa na kiburi. Lakini pia kiburi ni hali ya kujiona bora sana kuliko mwingine, kujiona bora sana kuliko wengine. Yaani unajiona wewe ni superior. Yaani wewe ni superior. Unajua superior? Yaani wewe ni bora na kudharau wengine wote. Hiyo ni kiburi. Lakini vile vile kiburi ni hali ya mtu kujifurahisha kwa majivuno, kujitukuza na kujikuza juu ya wengine wote. Kujikuza au kujiinua juu ya wengine wote. Unajiinua. Kwa mfano hapo ukija hapa kanisani unaangalia angalia aina ya washirika waliopo hapa, unasema hapa hakuna type yangu. Hicho ni kiburi. Sasa niangalie hapa, kila mtu niangalie hapa. Niangalie. Kiburi ni ugonjwa ambao ukimpata mtu Dalili wala maumivu ya ugonjwa uliompata wa kiburi. Yaani ukiwa na kiburi huwezi kuona dalili kwamba una kiburi, wala huwezi kusikia maumivu ya ugonjwa unaoitwa kiburi. Dalili na maumivu ya ugonjwa wa kiburi, wanaohisi maumivu ya ugonjwa wa kiburi ni watu wengine, sio mtu mwenye kiburi. Yaani wewe ukiwa na kiburi hutajua kama unacho. Maumivu ya ugonjwa wa kiburi ulionao tutayasikia sisi, kwa sababu kiburi kwa kawaida kina tabia ya kuumiza wengine. Kiburi kina tabia ya kukandamiza wengine. Kiburi kina tabia ya kuonea wengine. Kiburi kina tabia ya kudhulumu wengine. Sasa wewe mwenye kiburi kama ugonjwa hutasikia maumivu ya ugonjwa wa kiburi. Watakaosikia maumivu yake ni wale wanaopata mateso kutokana na kiburi chako. Msema nakataa kiburi. Yaani sikiliza. Ndio. Mimi nikiwa na kiburi sitajitambua kama nina kiburi, kwa sababu ugonjwa wa kiburi huwa haumuumizi mwenye kiburi, unawaumiza wale wengine wasio na kiburi. Maumivu ya kiburi unawezaje kuyahisi? Ni pale kiburi changu kinaponisukuma kumuonea huyu, kumdhulumu huyu, kumpiga huyu, yaani kumfanyia mambo mabaya. Kitendo ninachomfanyia kwa kusukumwa na kiburi kinaleta maumivu kwa huyu. Kwa hiyo dalili na maumivu ya ugonjwa wa kiburi huwa wanaohisi maumivu yake ni watu wengine, sio mwenye kiburi. Dalili muhimu ya kumtambua mtu mwenye kiburi ni utagundua ni mtu mwenye mashindano. Ni mtu wa kushindania jambo dogo, anainua ugomvi, anainua vita, anainua chuki, anasababisha machafuko. Unaelewa huyu ni mtu mwenye kiburi. Na mtu mwenye kiburi hataki suluhu. Kama umekorofishana na mtu mwenye kiburi, hata ungemtaka suluhu ukaita na watu waje wawapatanishe, utamwona anakataa kusamehe. Elewa huyo ana kiburi. Nani anamwomba Mungu amsaidie asiwe miongoni mwa watu wenye viburi? Na kuna aina za viburi. Kuna kiburi cha chini na kuna kiburi cha juu. Kiburi cha kushuka na kiburi cha kuinuka. Nimesema kuna kiburi cha kushuka na cha kuinuka. Yaani mtu mwenye kiburi cha kushuka unaweza ukafikiri ni mnyenyekevu, kumbe ni kiburi. Kumbe ni kiburi cha kufanyeje? Cha kushuka. Ukimkwaza hapo nyumbani, cha kwanza, advertise ya kwanza, ananyamaza kimya, hasemi. Ukitenga chakula mezani, karibu tule chakula mezani, atakwambia nimeshiba. Karibu maji bafuni, asiogi. Hasemi kwa kupigana. Kiburi cha kufanyeje? Cha kushuka. Twende tukalale baba Joni, usiku umeingia. Silali, tangulia. Kiburi cha kushuka hicho. Baba Mariamu, hela ya mboga imeisha. Sio Mariamu huyu hapa, lakini nimetoa tu hilo jina, limekuja tu moyo nani mdomoni, lakini sio huyu. Hamna mboga, sina hela. Unaona? Hicho kinaitwa kiburi cha kushuka. Hapigani, hagombani, hashindani, lakini unaangalia reaction yake. Anatia mgomo kwenye kila kitu. Unaelewa huyu ana kiburi.
Kanisani, tangulieni. Sasa unajua kiburi cha kupanda ni kipi? Ukimkanyaga, yaani anakupa kofi saa hiyo hiyo. Mmefanya mtanitambua mimi ni nani kwenye hii nyumba. Naona tunazoeana sana. Hapo leo hicho ni kiburi cha kufanyaje? Cha kupanda hicho. Yaani hicho ni kichaa. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukamwona mtu ni mkimya lakini kumbe ana kiburi cha kushuka. Na watu mpo hapa mna viburi. Mtu mwenye kiburi cha chini ana tabia ya kuzira vitu. Kufanya nini? Kuzira. Anaweza kuzira ugali, anaweza kuzira chai, anaweza kuzira kuoga, anaweza kuzira kulala nyumbani. Hoja kuona watoto wenye viburi anazira halali nyumbani, analala hata juu ya mti. Ni kiburi. Wangapi mmeguswa na somo la leo? Sasa tusiwe wasikiaji wasahaulifu, tuwe watendaji wa neno. Kila mmoja ajali mambo ya mtu mwingine. Kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kuna kijana mmoja aliwahi kunifanyaga ubaya kwa sababu tu mimi nilikuwa sina kazi kwa wakati ule. Akawa ananisema vibaya kwa washirika wenzangu. Anasema huyu Pascal hamna kitu. Mimi ndo namlisha pale kama mwanamke. Utafikiri nimemuoa namlisha. Yaani haya maneno yalikuwa ni kama ananichoma kwa mshale. Kumbe ameingiwa na roho ya ubinafsi mbaya. Matokeo yake mimi niko kwenye maombi kanisani, akatupa vitu vyangu nje usiku. Waizi wakabeba godoro, begi la nguo, jiko, sijui nini, nikabaki na shati na suruali na kanda mbili. Roho mbaya kabisa. Roho ya ubinafsi, roho ya kutojali, roho ya kutoguswa na shida ya mwenzako. Unajua unaweza ukaanza kumsema mwenzako ambaye hana kazi sahihi, ukamdharau kwa sababu tu amekuomba 5,000. Kwa sababu huyu naye amezidi anaombaomba. Ni kwa sababu una ubinafsi, huguswi na shida ya mtu mwingine. Sisi kama kanisa lazima tulie na shida za wenzetu. Lazima tufurahi na furaha za wenzetu. Lazima tushikamane. Hayupo ambaye ni mtu bora hapa kuliko mtu mwingine yeyote. Hakuna mtu bora hapa kuliko mwingine. Na usijidanganye ukajiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Nani hapa yuko tofauti na mwingine? Nani ambaye haendagi chooni hapa? Wewe uendagi chooni? Tena wewe unayejifanya bora bora hapa ndio inawezekana unakunya mavi yananuka sana. Tukisikia mavi yako tunakimbia wote. Hamna aliye bora. Kama ni swala la sisi tunafanana. Yaani wote tunatembea na choo. Kila mtu ana choo tumboni hapa. Nani hana choo tumboni? Una choo tumboni? Kipo unatembea nacho. Sasa unaanza kujiona wewe keki, unadharau mwenzako. Wote hapa ni sawa. Tuthaminiane, tupendane, tuchukuliane, tubebeane mizigo, tuchukuliane, tuombeane. Nasema tupendane. Usiyesema ameni mchawi wa ibada. Tupendane, tuchukuliane, tubebeane mizigo. Na wale wenye viburi vya kushuka na vya kupanda tubadilike. Biblia inasema jivikeni unyenyekevu mkatumikiane.